Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipoapishwa alisema anataka ikifika 2030 wananchi wote kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wawe na furaha kwenye mioyo. Jambo la kwanza ni kufika kwa wananchi kuwashukuru kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi kuendelea kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwenu hapa Rwamishenye ninaomba mjipigie makofi, mlimchagua Mheshimiwa Swedi, mlimchagua Engineer Johnston Mutasingwa na mlimchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais alitusisitiza viongozi wote wa serikali za mitaa kwenda kuwasikiliza wananchi na kuhakikisha tunatatua kero zao. Sio, mnanielewa eh? Kwa hiyo hapa mimi nipo natekeleza maelekezo ya nani? Ya Rais na mkuu wetu wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi tunachotamani ni kuona kila sehemu ambapo tunaongoza maamuzi yanafanyika kwa kuwashirikisha nini? Wananchi. Sasa hapa Rwamishenye kuna changamoto ambayo mimi nilikuwa nikisikia. Jambo la kwanza, juzi hapa katikati kuna mgogoro umetokea kati ya wafanyabiashara wanaouza nyanya kwamba wasipaki bidhaa zao barabarani, wakaelekezwa kurudi wapi? Sokoni, sawa. Lakini wakati huo huo pale kwenye hiyo hiyo barabara walipoelekezwa, walipoondolewa wafanyabiashara wa nyanya, bado kuna ndizi. Sasa hawa ndizi kwa nini tuwaache na tuwaondoe wanyanya peke yao? Sio, mnanielewa? Pale pale kuna wanini? Kuna wa viazi, kuna wa vitunguu, kuna wa cabbage. Ukienda sokoni huko unaweza ukatafuta cabbage mpaka ukachanganyikiwa. Kumbe sokoni zote zimeelekezwa wapi? Barabarani. Lakini naomba wote tutambue na tukubaliane kwamba biashara tunayoifanya hapa barabarani sio salama. Na tumshukuru kwamba mheshimiwa diwani wetu anapambana, tunashirikiana vizuri, tunakusudia kujenga soko kwenye eneo hili la Rwamishenye. Lakini tunaishije katikati ya huo mchakato wakati soko halijakamilika? Sio, mnanielewa? Ni lazima kwenye mazingira hayo wote tukubaliane na tuhakikishe tuko salama. Kwa hiyo nimefika pamoja na viongozi wenzangu, nimekuja kuwaomba. Kiongozi ni yule anayewasikiliza, anaowafanyeje? Anaowaongoza. Sasa mimi nimekuja kwenu kuwaomba ushauri, sio kwamba siwezi kuamua, ila nataka niamue kwa kuwashirikisha ninyi. Sasa nimekuja kuomba ushauri. Hapa tuna wafanyabiashara wa ndizi, tuna wafanyabiashara wa nyanya, sawa? Tuna biashara ambao wako ndani sokoni, tuna wafanyabiashara ambao wako barabarani, tuna bodaboda. Yaani kila kundi ukikaa lina kero yake. Sasa mimi naomba nisikilize ushauri wenu kwa makundi hayo kama nilivyoyataja. Nipate mtu wa nyanya, nipate mtu wa ndizi, nipate mtu wa vitunguu, nipate mtu aliyeko sokoni ndani, nipate mtu aliyeko barabarani na nipate bodaboda. Halafu baada ya hapo mimi kwa kushirikiana na wenzangu tutapata maamuzi ya nini ambacho kwa pamoja kinafanyeje? Kinatunufaisha. Sijui umenielewa? Pongeza tena. Nataka niwapongeze kwa kuamua kuendelea kujishughulisha. Sijui mnanielewa? Sote hapa tuko kwenye nini? Mapambano ya maisha. Sio, mnanielewa? Sasa naomba muelewe, kwenye maisha ya mapambano kuna milima na mabonde, kuna kupanda na kushuka, kuna kujikuta umekwazana na mwingine, lakini kuna kujikuta wewe umejipenda kuliko mwingine. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hapa kuna watu wawili tofauti. Kuna mtu mmoja aliwo muntu omo, yani mlibangi choka aliwo muntu ogu omo kuliomona anyuruli lokwe, sio, mnanielewa eh? Kila mtu anavutia kwake. Kwa hiyo sasa mimi nashukuru leo tumepata mawazo yenu, sio, mnanielewa eh? Lengo la kupata mawazo, mimi nilikuwa vyote mlivyovisema nilikuwa bado sijavielewa. Sasa leo ndo nimevielewa. Yaani naburura gambo kuburura naburura. Kwa hiyo baada ya mkutano huu inakwenda mimi, inakwenda na mheshimiwa diwani, inakwenda na afisa tarafa, tunakwenda kukaa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Kile tutakachokiamua ndiyo sheria, tutasimamia hiyo kwa sababu tumeiamua kwa pamoja. Sio, umenielewa? Sasa mimi leo sitatoa hitimisho la kile tulichokiamua. Tunakwenda kushare kwamba Wanarwamishenye wanataka hiki, Wanarwamishenye wanataka hiki. Na nimeona Mantina nibagambira mwimuke mikono. Na bona bali bangi mbendaki, kubakia bali bangi mbendeki.
Kubakia bali bakembe ndeki. Sio, mnanielewa? Nimegundua walioko barabarani ni wengi, kwa hiyo sauti yao ni kama inasikika kuliko walioko ndani. Sio, mmenielewa? Hivyo vyote leo nimevigundua. Kwa hiyo tunakwenda kukaa ndani kuchakata, kuona namna tutakavyokuja na maamuzi mazuri yatakayotunufaisha sisi sote. Sasa pale kwenye yale maamuzi, Mheshimiwa Diwani, ninaamini tutakwenda pamoja kwa sababu kwenye kikao utakuwemo na tutaamua kwa pamoja. Kesho au kesho kutwa tunakuja na maamuzi ya kile tulichokiamua kama serikali ya manispaa ya Bukoba. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo kesho au kesho kutwa tutarudi. Kwa hiyo kwa leo mimi nawashukuru kwamba nimewasikiliza.
Ninapokuwa manispaa, neno Rwamishenye mtu wa kulisemea ni mimi. Lakini leo Kireki today nimeshangaa sana kuona baadhi ya watu wanapinga hali halisi ilivyo. Zungumzeni kilichopo.
Ni kweli.
Humu ndani mtakuja kuwana. Watu ni wengi. Sasa mimi maono yangu, si mmenichagua? Mmemchagua nani Rwamishenye diwani? Mbunge ni nani? Rais ni nani? Naomba hili tulibebe. Mawazo yenu mmeyatoa, uongozi uko hapa na wao wanaona, twende tulifanyie kazi. Lakini ninaomba wafanyabiashara wa nyanya msianze kuweka nyanya pale mpaka mpate utaratibu wa mkurugenzi. Lakini hali hii na mimi ninaiona Rwamishenye bado tuna hali mbaya sana kuhusiana na soko. Mniache nipigane na wenzangu. Huyu meya anakaa Kagondo, amekuja hapa, swala hili na yeye amelibeba, amelisikia, analiona, na yeye linamtia uchungu. Hacha tulipokee, twende tulifanyie kazi, tuone ni jinsi gani ya kufanya. Hii nchi ni yenu, mfanye kazi bila bugudha. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakwambia kilillahi shahidi rabbi, alipolala Juma Swedi pale Kishenge, watu wanalipa kodi. Jamani, hamlipi kodi watu wa nyanya? Risiti si zipo? Sasa mbaya gani? Tatizo ni nini? Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nilikuwa naomba hapo nyuma tumeisha kaa kamati ya maendeleo ya kata, tumesha libeba, tumelileta kwa mkurugenzi. Hawa wananchi tumewaweka sawa, hapakuwepo na tatizo. Siku mbili tumeshangaa tatizo limetoka wapi. Lakini ninachowaomba wananchi wa Rwamishenye, naomba mtulie. Swala hili limeanza, mimi niliambiwa kwamba tuwaache watu wafanye kazi yao. Leo nimeitwa kuongea na wananchi wa Mulibange. Mulibange. Sasa tulibebe hili swala, twende tukae tuone, je, kura zilizopigwa ni kuendelee kukaa nje au watu waingie ndani?
Mimi changamoto nilio tukaweka vibanda kweli, lakini kule walikotuweka kila mtu alikimbia wakatoka. Lakini tuliomba ushauri kwa mwenyekiti tukasema kwamba tunaomba kwa kuwa nyanya wamepelekwa kule, tunaomba na wasamaki waondolewe wote twende kule, kwa sababu tuna dagaa, kuna wasamaki wote tupelekwe kule, ili kama ni kuuza wote tuuze tukafanya biashara kule, kwa sababu wengine tunabaki kule, wengine wanajichomeka hapa, na mstari mmoja ulibaki hapo ukiwa umesimama, ni wengi kuanzia kule mpaka kule, wengine tukapelekwa kule. Kwa hiyo watu wanakuja kuemea, wote wanaishia hapa, sisi wa kule tunakaa tumeganda, tumuzii mtu.
Wakati huu ambapo mkurugenzi na mstahiki meya mnatafuta fedha za ujenzi wa soko, tuombe kama kweli tuna nia ya dhati, wafanyabiashara tutenge mambo mawili, ama tuwahamishe wote kwa pamoja, tuwaweke pale kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya soko. Tukipata fedha tutaomba hata machinjioni au shuleni Rwemshasha tuwaweke kwa muda, tujenge soko, tuwahamishe kwa muda.
Au wafanyabiashara hao tuwapange barabarani, tuwasimamie usalama wao mpaka tukimaliza kupata fedha kujenga soko na tukajenga soko. Nje ya hapo tutakuwa tunafanya double standard.
Sokoni nimeanza hapa na miaka kama 10 na nafanya kazi. Tulikuwa tunauza tunapata hela, lakini tangu watu walivyotoka nje, wana vibanda ndani, wametoa nyanya nje, samaki nje, hatupati wateja. Tunauza, madeni yamekuwa madeni, wengine tunatamani labda tujitie kamba tujiue kwa sababu ya madeni. Na tatizo lilipoanzia, kuna mkuu wetu hapa hapa alisema waache wapiga kura wangu, ndiye aliyesababisha watu wote waje nje, ndiye aliyewaacha watu wote wakaja nje. Watu wanamwaga nyanya pale kilo 50, anauza siku moja anamaliza, lakini wewe una kilo 15 unauza wiki nzima kilo 15. Vitunguu unaweka kilo 3 zinauzia hapa hapo. Tunaomba, hakuna cha kuchagua nani, na uwanja huko kule watu walipangwa. Kuna uwanja mkubwa watu walipangwa, akawa anauza vizuri, lakini alikuja mtu mvurugaji akavuruga watu, wakaamua warudi nje. Tunaomba hiyo watu wote turudi ndani.
Hamduni Abdu Ismaili, ni mfanyabiashara hapa na miaka 18 hapa sokoni. Nilikuwa nina shauri mheshimiwa mkuu wetu wa masoko, nilikuwa naomba na jopo lake watutengenezee mazingira rafiki. Yanaendaje hayo? Kila mfanyabiashara, unajua vibanda viko tupu, zaidi ya vibanda 200 viko wazi. Mimi nilikuwa ninaomba kesho Jumamosi, ya Ijumaa, kesho siku ya kazi nzuri, nilikuwa naomba wachukue ile rejista ya wafanyabiashara wa sokoni. Kila mwenye kibanda sokoni asimame kwenye kibanda chake. Ina maana ambaye hawezi kufanya biashara wamgawie mtu ambaye yuko nje anapanga hapa. Nafikiri hili soko litakuwa na watu. Tuondoe watu barabarani. Nadhani ajali zinatokea mara kwa mara hapa. Mimi nilikuwa naomba watu wote wenye vibanda wafanye kazi. Ambao wana vibanda itaonekana wawekwe sehemu gani, maana watu wako kwenye mchakato wa kupata sehemu mbadala. Kila mtu nadhani hapo wenye vibanda wote wakienda kutenga eneo la soko, nafikiri watakuwa ni namba moja, ndo kawaida. Lakini ikija kwamba kuna wageni wanataka kuingia, watapatiwa nafasi pia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wenye vibanda wote warudi vibandani, kwa sababu wafanyabiashara walioko wengi barabarani wote wana vibanda ndani. Mimi nilikuwa ninashauri mheshimiwa, tuungane.